KASACO TV, we make it happen.
Tunaendelea kupiga mastori na wahusika ambao walicheza kwenye movie yetu kali jamani. Mambo ni moto. Sasa hizi.
Ah, salama.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Unajisikiaje labda kuhusika kwenye hii movie?
Ya, mimi katika hii movie najisikia vizuri tena na furaha sana. Yani naifurahia kwa sababu movies unajua ndo ajira yangu, ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Yani muda wote niko na furaha.
Okay. Ulianza lini? Hii ni movie yako ya ngapi wewe kama wewe?
Da, hii nikiangalia hii movie haiwezi kosa kuwa movie ya 30 nacheza.
30?
Yeah.
Hey, kumbe wewe ni kongo kwenye haya mambo.
Ya, ni muda mrefu tokea bado DRC ingali inaitwa Zaire ndo nilianza.
Kweli?
Tulianza kucheza ile ambao wanaitaga kwa lugha ya Kimombo theatre.
Theatre.
Ya, ndo tulianzaga kule mashuleni kule nani Zaire. Basi kufika humu Mungu si Asumani akatuwezesha tukaanza kuonekana kwenye kamera.
Okay. Siku ya kwanza kuonekana kwenye kamera ulijisikiaje?
Kitu kama da, yani hapo palikuwa changamoto kidogo, unajua kitu kigeni mpaka mtu ayumbe yumbe kidogo hivi. Lakini kuendana na mazoea basi tulienda.
Okay.
Ya.
Ni changamoto gani mmepitia kuandaa hii movie mpaka kuja kukamilika kabisa? Ni changamoto gani mlipitia?
Ya, changamoto ni nyingi. Kwanza kuendana na hali ya uwezo, mida yenyewe watu kuwa busy busy, unajua hizo ni changamoto kubwa ambazo tulikutana nazo, lakini Mungu si Asumani akatunusuru tukaweza.
Kitu kikakamilika.
Ya.
Ili kitu kije kukamilika kabisa kiwe sawa, movie hiyo hapo imegharimu shilingi ngapi?
Na kwa shilingi hiyo itakuwa ni ugumu kidogo kwangu.
Private.
Ya.
Yaani ulishirikishwa au na wewe upo kwenye kamati ambao walioandaa, wewe ni director au nani?
Mimi sio director isipokuwa tu nilishirikishwa, si unajua sisi wazee wenyewe nilishirikishwa.
Okay. Ulishirikishwa maana yake.
Ya.
Ulipewa kama kiasi gani au ulicheza sini ngapi?
Ya, katika hii movie nilicheza sijui sehemu 7.
Kwa tumezoea waigizaji, unajua ukicheza sini moja unapata kiasi kadhaa, sini nyingine, si ndio hivyo ilivyokuwa au mnapewa kwa ujumla?
Ndo. Ya, hiyo inaweza kawe hivyo na ikawe kwa jumla kulingana na maelewano. Lakini katika hii movie nilipewa kuendana na jinsi ninavyocheza. Yaani kuendana na cast.
Kwanza ulivyo star walikuja kujaje kukuchukua mpaka ukacheza kwenye movie, lazima waligharamika.
Hiyo ni kweli. Ya, si unajua katika dunia hii tuishimo tunakuwa na hali ya kusaidiana saidiana. Ijapokuwa ilikuwa ugumu kidogo kunifikia, ila mimi ni mtu wa watu na napenda watu. Yaani sibagui kwa mtoto, kwa mkubwa, hadi kwa mzee. Ya, yani walikuja tukaongea, tulipowafikiana basi nikaja buruza kazi, kitu kama hicho.
Ni kitu gani hasa unatarajia kwenye hii movie utaona hasa kitakuvutia?
Ya, kitu ambacho kitanivutia katika hii movie ni kwanza hali ya mazingira. Ni kitu ambacho kitanivutia. Pili, hali ya jinsi tunavyojipanga kwa kuicheza. Hicho ni cha pili. Tatu, natarajia mashabiki wataipokea.
Taipokea. Inakuja kwa kishindo. Yaani tuamini kama inakuja kupindua movie zote za hapa nyumbani.
Hiyo ni kweli.
Jamani, mmesikia mambo makali haya yanakuja. Kwa kaa hapo YouTube. YouTube mnatumia wataiposti kwa nani, kwa nani, kwa njia, kwa tuseme kwa kila mtu ana akaunti yake au wataiposti kwa akaunti ya pamoja?
Ya, hii itapostiwa kwa akaunti ya Bwana Talinge.
Talinge.
Ya.
Kwa watu wakienda pale kwa Talinge wa subscribe nini?
Hiyo ni kweli, wakisubscribe najua wataona mambo yetu sana.
Okay. Itaruka saa ngapi?
La, hiyo ni hali ya ufundi ndio wanajua itaruka na saa ngapi, lakini tunatarajia itaruka tu kwa sababu
Msitucheleweshe maana tunaisubiri kwa hamu.
kweli. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Okay.
KASACO TV, we make it happen.